Amina.
Kwa majina naitwa Faith. Nilikuja huku 2022, nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa nimefanyiwa uterine rupture.
Nini hiyo?
Nilikuwa nimekuwa na uterine rupture.
Pole.
So mi, asante. Nikaenda tu nikafanyiwa sasa hiyo CS, mtoto akatolewa na nikafanyiwa repair. My gyna akaniambia, gynecologist, venye ameona hiyo uterus CS ikabeba mimba tena, in case nipate sitapita 6 months.
Nani? Ehe.
So wacha nitafanya, nitatafuta surrogate mother kama nataka mtoto.
Surrogate ni nani huyo? O mtu akuzalie.
Amnibebee mtoto nimlipe. So mi nikakusikia nimefunjika roho juu nimeolewa kwa nilikuwa nimeolewa
Ehe. Na utaki surrogate mother.
aya niliolewa na mtoto mmoja na huko ni boma ingine.
Oh.
So mi nikiscroll kwa TV tu after tu nimeboeka, nimedischargiwa, nimeona maisha imefika mwisho, ndio nikakuona kwa TV Rava. Sasa nikakuja juu nilikuwa nimetembea kwa makanisa mengi, nikakuja hapa. Mi nikakuja nikakaa pale nyuma na ukaanza maombi. Na nikajipata niko hapa mbele. Ukaniuliza, mama, tumbo hii tumbo uliambiwa aje? Nikakuelezea. Nikarudi nyumbani. Nikakuwa tu nafuatilia nafuatilia. Ikafika mahali pia nikaona huyu mwanaume ameanza kubadilika juu sasa sina mtoto. Ikakuwa sasa anatoka nje anataka tu tuachane juu ameona sasa siwezi pata mtoto, siwezi nini. Sasa nikasema na mimi napenda ndoa, na kwetu nimezaliwa mtoto mmoja, sina brother, sina sister. Nikasema sasa madhambo ya kwetu ndio inanifuata. Mi sikuchoka, nilikuwa nakuja every Wednesday, tunafanya maombi, narudi, nakuja kanisa. Haya, sasa siku nilikuwa tu hata siku zangu zikipita hivi naenda kupima, napata hata hakuna. Hiyo siku naenda kupima ndio mwezi siku zangu bado zinarudi. Nikasema yenyewe mi sasa ilisemekana siwezi sipata mimba na nimeamini. After nimechoka, nilikuwa nimechoka juu nilikuwa sasa nimefika mwisho kabisa. Sasa nikaenda Padam, nikaona gynecologist mwingine, nikamwelezea, akaniambia unajua ikifika miaka 3 kama hujapata mimba, hiyo ni infertility. Nikasema he, Mungu wangu. So kuna kipimo aliniambia niende nipimwe ya kupima hizo mayai kama zinafanya kazi. Sasa hiyo time sasa yenye nilikuwa natafuta pesa, ndio Mungu alikuja. Sasa as we speak now, mnajionea. Nimebakisha tu
Tunajionea. Miezi ngapi?
Sasa hivyo miezi 7 na
Umepita ile ya daktari.
ile ya daktari nimepita.
Hallelujah. Glory to God. Pe Yesu sadaka mzuri ya makofi. Ah, makofi mazuri. Very powerful testimony. Shangilia Bwana Yesu. Hey. Hiyo ni powerful.
4, but alikuja ni preterm na 7 months.
Miezi 4. Lakini mtoto ndio huyu ako uhai. Daktari alikuwa amesema hauwezi zaa.
Haiwezekani. Yes.
Ndio hii miracle umeshika.
Yes.
Glory to God. Thank you so much. Hiyo tu. Whether alikuja na miezi 6, hata angekuja na 3 na ako uhai. Mumeona hapa Mungu akiponya kansa. Mumeona hapa Mungu akiondoa hizo takataka zote. Submission. Sasa mtoto anaendeleaje? Unajua hawa watu wengine ni wageni hawakujui. Mtoto sasa ako na miezi ngapi? Ai, kamekuwa hata kananismailia mambo wewe. Anaitwa nani?
Frederick.
Ndio wa kwanza. Wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Ulienda hospitali ukaambiwa nini?
Yes. Sitaweza kubeba mtoto tena.
Ehe.
Juu uterus ilikuwa imekuwa weak.
Ehe.
Nikaambiwa nitafute surrogate mother kama nataka kupata mtoto tena.
Surrogate ni
Nitafute mama nimlipe anibebee mtoto.
so ukaambiwa utafute surrogate mother. Ehe.
Sasa mi nikaona ikiwa ngumu.
Kweli ni ngumu. Ehe.
Na mimi sasa nilikuwa napenda kuwatch pastors wengi kwa TV. Ndio nikapata channel ya Rafa TV. Nikaona unaombea watu. Na ile uzuri wako, haukuwa unaambia mtu ati lazima akuwe na sadaka ndio aombewe.
Oh.
Juu nilikuwa najaribu kuenda mahali unaambiwa labda kwanza utoe pesa ya kuona huyo mchungaji ndio akuombee.
Ndio sasa akuombee.
Nikakuja ukaniombea na nikaendelea kufuatilia. Ukaniambia nikuwe na imani nitapata mtoto. Mi kwangu ilikuwa ngumu, nilikuwa naona haiwezekani juu nilikuwa nimekaa 3 years after hiyo rapture. After sasa nilikuwa nitoke kanisa juu nilikuwa nimeona enyewe yes, juu
Ulikuwa utoke kanisa. Unaona umekaa sana hujapata.
yes, nilikuwa sasa nimefika mwisho, sasa nilikuwa nirudi kwa nyumba juu nilikuwa naona juu kuna mahali nishawahi ombewa mahali kwingi. Nikakuwa tu hakuna kitu inapatikana, nikasema hey, kila mahali tu ni the same. But sasa nikiwa nimefika mwisho, nikiwa ninataka kutoka, Mungu naye akakuja.
Unataka kutoka. Mpe Yesu sadaka mzuri ya makofi. Ukashtukia sasa uko mjamzito.
Yes. Juu nilienda wakapima, wakaniambia mimi sina mimba.
Aya. Wakakwambia uko na nini?
Ati wakaniambia kuna. Hey, mimi nilikuwa disappointed sana.
Sasa ni miezi 3 hujaona wageni na daktari amesema hakuna mimba.
Nikatoka. Yes. Akasema hivyo. So nikitoka kwa mlango ndo waliniita wakaniambia ati majibu yenye walinipea ati haikukuwa ya.
Jesus, ilikuwa ya mwingine. Oh.
Sasa ndio akaniambia ati uko na mimba. First of all nilistuka sana. Bado sikuamini, nikarudi kwa nyumba. Sasa nikaanza venye watu kwa sijui. Ndio sasa nao ikakuwa ikiwa hata na 4 months ilikuwa inaanza kuonekana.
Ile nilikuwa naomba ya pale.
Yes.
Glory to Jesus. Wewe patiana makofi mazuri kwa Yesu. Miezi 4 iko wapi? Mimi naomba wale ampati upewe miezi 4 iko pale. Yaani Mungu akupe miracle inayoonekana. Si useme amen.
My gynecologist alikuwa amesema in case nipate hiyo mimba haiwezi kapita 6 months. 6 months ikapita.
Sasa katoto ndiaka.
Yes.
Ni kijana ni msichana? Kijana eh?
Ni kijana.
Na mzee anasema nini?
Alifurahi sana.
Alifurahi.
Sana.
Kanaitwa nani?
Frederick. Na 4 months, as in, unaona after nimetoa hiyo testimony, vita ilianza. Hiyo Saturday ndio nilienda hospitali. Nikapatikana nimefunguka 5 centimeters.
Aya, already.
Yes. So wakanipeleka emergency.
Ukajifungua.
Alitoka na 7 months.
Lakini ako salama.
Alikuwa na kilo 1. Na saa hiyo mtoto ndiye ana grow haraka kabisa kwa watoto wenye nilikuwa na.
Na hana shida yote.
Hana shida yote. So macho ndo ilikuwa wamesema bado haija grow. But kuna uchafu ilikuwa inatoka after umeniambia Wednesday. Iko sawa.
Iko sawa macho. Tumpe Yesu sadaka msema makofi.
Iko sawa.
Mchukue. Aki tumpe Yesu sadaka mzuri. Makofi ya pale pale. Pale juu.